Ili uweze kuvitunza kwa muda mrefu, mle wameweka chumvi, sehemu ya vitu vinavyotumika. Sasa ukichukua vile vyakula vilivyo nani hivyo, ukija kuongeza na wewe ya mezani, na haya hizi sababu zingine tutazizungumzia siku zingine, lakini changamoto yetu kubwa na ndio ugonjwa namba 1 tunauona humo ndani ni high blood pressure, shinikizo la damu kuwa juu. Haya mengine ya uzito, kwamba uzito wetu mikubwa na nini, ni somo la siku nyingine, lakini tungeomba sana watu wawe na uzito wa wastani. Na siku zote mimi nawapa hesabu rahisi, wewe chukua urefu wako kwa sentimita, toa 100, huo ndio urefu wako unaotakiwa. Kwa hiyo ukiwa na sentimita 180, kama mnamfahamu Inonga, Inonga ana sentimita 179. Kwa hiyo akiwa 100 anatakiwa kuwa na kilo 79. Kwa hiyo wewe urefu wako ukoje, huo ndio uzito wako ideal tunaotaka uwe nao. Kutembea hatua 100 kwa siku, kila siku ya Mungu. Saa zingine mpaki magari mbali, mtembee kwa mguu, kalifate gari kule. Kwa hiyo hayo nafikiri kwangu kwa leo kwenye upande wa kinga ndio kitu muhimu sana. Lakini kwa wale wenye ndugu ambao tayari wanahitaji kuwekewa figo, tafadhali hospitali zetu zote mbili, Muhimbili Upanga, Muhimbili Mloganzila, tunapandikiza figo. Unaweza kuishi na figo moja ikafanya kazi sawa sawa. Mtolee ndugu yako ili tuweze kupata ile inaitwa definitive treatment. Sasa kwa wenzetu wa Simba ambao wamekuja kuhamasisha wanachama wao, na wengi wetu tunajua ndo klabu yenye wanachama wengi zaidi, sio wa kusema lakini wa kweli. Simba sio mara ya kwanza kufanya jambo hili la kijamii. Walishakuja hapa wakaenda kwenye wodi yetu ya watoto wenye saratani kuwapa faraja wale watoto, kwa sababu wale watoto nao wanapenda mpira, wanapenda Simba na baadhi wachache wanapenda hizi timu zingine. Kwa hiyo hili sio mara ya kwanza, na wamekuja tena kujitokeza kusaidia hii marathon ya figo, kwa sababu kitachopatikana hapa kitasaidia kununua dawa za kusafishia wale watu figo. Ina maana sisi tutapata unafuu kidogo kama hospitali, kama serikali, kwamba watu wale wanaweza kusafishwa figo bila kulipa, na sio bila kulipa. Taasisi yetu hii ambayo na wenyewe itajieleza hapa mbele itakuwa imetusaidia kuchangia kwenye hilo. Na mimi kitu kimoja kuhusu ni mweleze tu kiongozi wa Simba Ahmed Ally. Simba kuwa mtu wa kwanza kufanya vitu mara nyingi sio kwenye hospitali tu. Tujikumbushe tu rekodi kidogo. Ndio klabu ya kwanza kuingia fainali ya kombe la Afrika, wote mnajua mwaka 93. Ndio klabu ya kwanza kuwafunga wale wenzao magoli 6 mwaka 77 tarehe 19 Julai. Ni klabu ya kwanza Abdalla Kibadeni kufunga hat-trick. Nafikiri ni muhimu jamii muwafahamishe hilo. Hamna hat-trick imewahi kufungwa katika dabi. Amefunga Abdalla Kibadeni. Tutarajie tu huko kina Chama labda watakuja kufunga kwa kufunga hat-trick mbili, kwa kuwafunga wale wenzao, sio kufunga. Hizi hat-trick za kawaida mara nyingi Simba wanafunga tu. Ni klabu ya kwanza kumfunga, kumtoa kwenye mashindano mtu anayeshikilia championship ya CAF Zamalek mwaka 2003. Kwa haya nafikiri mnatakiwa kuyaelewa. Kwa hiyo hili jambo sio la kwanza, na ni kawaida yenu Ahmed kuingia kwenye CAF Championship kila mwaka. Yaani kila mwaka nyinyi mpo kama wale wenzenu wa Al Ahly, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs. Yaani hamna tofauti sana na kama wanavyoingia Manchester City, Liverpool, Arsenal na timu zingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana Na tunashukuru vile vile kusaidia hata wenzenu ambao mnashindana. Tunaomba Mungu kwamba kwenye hii season itakayoanza waweze kuwepo basi hapo, wasifanye ile mara moja alafu wakapotea kwa muda mrefu. Waliwahi kufanya kina Sunday Manara alafu wakapotea. Kwa tunategemea na mwaka ujao labda inshallah wataweza kufika hapo walipofika mwaka huu. Hilo tuwape pongezi. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niko nasema kwa mara nyingine tena tunashukuru kwanza wenzetu kwa kufanya hii Figo Marathon. Hii sio mara yao ya kwanza, lakini mwaka huu nafikiri imekuwa kubwa zaidi, na kwa tunavyoelewa sasa hivi mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamkaribisha mkoani hapa, na nafikiri na ofisi yake itatoa kauli siku za karibuni, lakini kwa tunavyoelewa mpaka sasa hivi kwa mawasiliano tuliokuwa nayo ndo tunamtegemea kuwa mgeni rasmi, na tunakiomba wachezaji wa Simba wale watakaokuwa